Ya, ni mwendo wa science and technology, ni mwendo wa kudunda, ni mwendo wa kufanya yale ambayo unahisi hayawezekani, basi jifunze kupitia akaunti hii. Leo nimekuletea tena video nyingine inayohusiana na jinsi ya kuweza kufuta akaunti yako ya Facebook moja kwa moja. Je, utawezaje kufuta akaunti yako ya Facebook ambayo hauhitaji? Moja kwa moja nenda login kwenye Facebook akaunti yako, then nenda kwenye Facebook, either Facebook Lite au Facebook ya kawaida, no problem, but let's use Facebook kama ilivyo hii. Okay. Just wait. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona Facebook ilivyofunguka, unachotakiwa kufanya moja kwa moja, ingia hapa kwenye hivi vidashi vitatu, then ukigusa sehemu hii, basi Facebook yako itaonekana namna hii. Hizi ni peji zangu. Achana na peji, achana na group. Then unachotakiwa kufanya moja kwa moja, njoo sehemu hii iliyoandikwa Help Center and Support. Help Center and Support, njoo sehemu hii. Ukigusa hapo sasa, moja kwa moja utakuja kuingia hapa kwenye Help Center. No, utaingia hapa kwenye Help Center. Kwa hiyo like this. Tayari Help Center, how can we help you? Kwa hiyo hapa unachotakiwa sasa kufanya ni kuandika kile ambacho unakihitaji kwenye box hiyo hapo. Kwa hiyo hapo andika how do I delete, how do I delete my Facebook account, then go. Okay, how do I permanently delete my Facebook account? Okay, kama unataka kuifuta moja kwa moja basi utagusa ya kwanza. How do I temporarily deactivate my Facebook account? Kwa ukitaka uizuie tu account yako kwa muda basi utakuja ya pili. Okay. Then gusa hii sehemu ya kwanza, utaingia kwenye hii ya kwanza hapa. Okay. Let's see. Ukigusa itafunguka namna hii, Android app help. Okay. What happen if I permanently delete my Facebook account? Kuna maelezo hapo mengi. What if I don't want all of my content deleted but I want to take a break from my Facebook? Kwa kama unataka uizuie tu kwa muda basi utagusa hiki temporarily deleted or deactivate my Facebook account. Utaingia hapo, lakini kama utataka kuifuta moja kwa moja basi utaingia. Kabla hujafuta, itabidi kwanza udownload information na post zilizopo kwenye akaunti yako sehemu hii hapa iliyoandikwa download a copy of your information. Then ukitaka sasa ufute akaunti yako moja kwa moja, from your main profile in the top right of Facebook, scroll down the top setting and preference, then tap personal and account information, tap account ownership and control. If you have Facebook access to the page in the new page experience, tap profile access and control.
Tap deactivation and deletion, choose delete account, continue to account. Pia unaweza uka cancel deletion. Kwa hiyo kuja hapa setting and privacy, utagusa hapo, then baada ya setting and privacy utagusa hapo kwenye setting. Ukishagusa setting utaandika personal and account information hapa, utagusa hiyo hapo. Please wait, okay. Personal and account information kama unavyoona, name, contact information, identity information, account ownership and control. Kwa hiyo utagusa hii sehemu iliyoandikwa account ownership and control, utagusa sehemu hiyo hapo, okay. Baada ya kugusa sehemu hiyo, basi utaona itakuletea memorization setting. Alafu kuna deactivation and deletion, deactivation and deletion, deactivation and deletion. Kwa hiyo tap here, then delete, deactivate account, then ukitaka kuifuta moja kwa moja delete account permanently. Okay, then continue to deactivation. Baada ya kufika sehemu hii, basi utabonyeza hii sehemu ya kudelete account. After that, ukishabonyeza hapo, basi uta continue to account deactivation, utagusa hapa mpaka hapo unakuwa tayari umemaliza kufuta akaunti yako. Karibu na asante.